Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya kipindi cha kwanza ambacho umekitumia kuandaa mioyo yetu, lakini pia asante kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu tunaenda kujifunza neno lako, tunaenda kujifunza neno lako, ukaonekanike kwa ukubwa siku ya leo. Lakini zaidi ya yote, Roho Mtakatifu ukajifunue tutakapoenda kulithibitisha lile neno lako uliosema na sisi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Amen. Leo tunaenda kujifunza neno zuri, lakini tu sio kuishia kujifunza. Mungu ataenda kutufungua kwa ukubwa sana leo. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaenda kudili na nguvu zote za giza zinazozuia ongezeko la mtu. Ongezeko la mtu. Kwa andika roho zinazozuia ongezeko. Hiyo ndo title yetu. Roho zinazozuia ongezeko. Kitu ambacho watu wengi sana hawafahamu, adui yetu sisi ni shetani. Adui akimwona mtu amebaki jinsi alivyo huwa hana shida. Adui endapo mtu akawa jinsi alivyo huwa haimpi shida. Lakini siku zote adui anapomwona mtu anataka kuongezeka, ndo waga anakuja sasa kwa ajili ya kupambana na huyo mtu. Ukisoma Biblia yako utagundua Yesu akiwa duniani miaka 30 kabla hajaanza huduma, haumuoni shetani akihusika na maisha ya Yesu, si ndio? Direct kupambana na Yesu. Lakini alipofunga tu akaenda mlimani ili aweze kuanza huduma, ndipo hapo unaona shetani anaanza kuonekanika na kuanza kumjaribu. Kwa maana yake kama Yesu asingekuwa amefunga kwa ajili ya huduma, shetani asingeenda kumtempt, si ndio? Kwa hiyo siku zote akiona mtu anatanuka au anasogea, adui anakuja. Ndio maana utaona yamkini umeajiriwa unafanya kazi, as long as haufikiri kufungua biashara nyingine haupate attack. Lakini pindi unapoamua useme sasa ninafungua biashara, ndio utaona sasa. Kipindi useme sasa ngoja nifanye saving, nikianza kuweka hizi hela kuna jambo nataka kufanya au nataka kununua kiwanja, ndio utasikia sijui shangazi kameza nyundo. Lakini kabla hausikii chochote, kwa sababu kabla ya ongezeko, pamoja na kwamba adui yupo, lakini hakuoni kama tishio. Sasa leo nataka tujifunze kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijifunza, yamkini tunapokuwa tumemaliza, kuna sehemu kwenye maisha yako utaanza kujiona, na Roho Mtakatifu atakuwepo kwa ajili ya kukutoa na kukusaidia ukaongezeke. Amen. Tutasoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 12. Kitabu cha Kutoka Mlango wa kwanza mstari wa 8 tutasoma mpaka wa 12.
Neno la Mungu linasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi niliishi kwenye nchi za Scandinavia, na kwenye zile nchi za Scandinavia, Sweden, Denmark, Finland, kulikuwa kuna changamoto moja. Wale wazungu, changamoto kubwa walionayo, walikuwa hawataki kuzaliana. Familia inakuwa na mtoto mmoja tu, na ikiwa na upako sana hiyo familia watoto wangapi? Wawili. Serikali ikabidi ipitishe utaratibu kwamba kila mzazi akizaa mtoto, huyo mtoto anapewa hela yote ya matumizi ya kumtunza. Lakini sio tu mtoto anapewa hela ya matumizi ya kutunzwa, na mzazi naye anakuwa anashika, wakiwa wanahamasisha. Pata picha kasheria kakeja Tanzania. Lakini pamoja na kupitisha huo utaratibu ili kuwahamasisha, unakuta yuko peke yake, baba na mama wamezaa mtoto mmoja, wana mbwa wawili. Hiyo sheria ilikuwa haifanyi kazi. Kwa ndio maana ukienda nchi kama Sweden ni kubwa, lakini bado ina Waswidi wachache sana. Sasa Wasomali, kutokana na hali ya vita iliyotokea kwao, wakawa wanatafuta sehemu za wanatafuta kuwa wakimbizi. Kwa hiyo kuna wengine wakaingia kwenye zile nchi za Scandinavia. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoingia, kuna haki zinawalinda wakimbizi. Nchi lazima iwapokee wakimbizi. Kwa hiyo ukiwapokea wakimbizi kama Wasomali, hakuna namna mnaweza kuwarudisha, kwa sababu hakuna ndege inayotoka Sweden iende Somalia, kiwanja cha ndege hakuna. Kwa hiyo wengi wakapewa uraia. Bwana Yesu asifiwe. Na walipopewa uraia, manake zile sheria zilizowekwa za Waswedish zikawa pia ni kwa ajili yao. Sasa hapo ndipo shughuli ilipoanza. Wale Wasomali, Msomali mmoja watoto 13. Na kwa sababu sheria ipo, lazima kila mtoto atalipiwa fedha, na kila mama anapojifungua analipwa hela. Sasa ikafika kipindi nilikuwa nasikiza takwimu zao, wakasema itakapofika miaka 25 wenyeji kwenye zile nchi watapotea. Kwa sababu Mswidi anazaa mtoto mmoja mpaka wawili, Msomali anazaa watoto 12 mpaka 13. Kwa ikifika, kuna sehemu ikifika, wakazi wa ile nchi hawatakuwa tena wazungu, si ndio? Kwa utakuwa unaona kuna Wasomali wengi sana. Na ndicho ambacho tumekisoma kwenye Biblia. Farao, wana wa Israeli walipoingia na wakawa kwenye utumwa, Kuna kitu kikawa kinatokea. Pamoja na kwamba wanafanya kazi ngumu, lakini wakawa wanazaliana sana. Wamisri wanazaa kidogo, lakini Waisraeli wanazaa sana. Mfalme alipolitafakari akaona ni hatari sana kwenye ile nchi, kwa sababu mwisho wa siku wale ambao ni watumwa wakiwa wengi kuliko wenyeji, kuna siku tu wale watumwa watawageuka wenyeji na wenyeji watakuwa watumwa. Sasa kutokana na hilo, mfalme akatoa oda, akasema, jamani, hawa wana wa Israeli wanaongezeka sana, ni lazima tufanye kitu, la sivyo tusipoweza kuwazuia tutaenda kupata madhara baadaye. Tufanyaje sasa? Wakasema, hakikisheni mnawapa kazi ngumu sana, yaani mchana jioni wafanye kazi ngumu kupita kawaida, wakirudi nyumbani usiku wakikaa tu namna hii wanasinzia. Kwa kama tutafanya hivyo, manake hakutakuwa na uwezo wa wao kuzaliana. Watu wazima, si mnanielewa eh? Basi wakaanza kuwapa kazi, wanawapa kazi nzito, miili yao inachoka sana. Manake wakawepo watu ambao wanadili na takwimu. Lakini baada ya muda mchache wakashangaa, toka wameanza kuwapa kazi, uzao umeongezeka mara mbili zaidi. Jamaa wanapiga kazi na wanazaliana. Lakini wakati wanazidishiwa kazi, hawakujua kwamba kuzidishiwa kazi kwao ni kwa sababu ya ongezeko lao, kwamba kuna kitu ambacho kinatafutwa. Laiti wasingekuwa wanaongezeka, maanake kazi isingefanyaje? Kwa Farao alichokuwa anahangaika nao, hakuwa na shida wa wao kuwa na watoto. Kilichokuwa kinamtesa ni lile ongezeko. Lakini Biblia inasema jinsi walivyozidi kuwapa kazi, ndivyo wana wa Israeli wakazidi kuzaliana, wakazidi kuongezeka. Nisikilize, walipokuwa wanawapa kazi, manake walikuwa wanagusa miili yao. Adui alikuwa na dili na miili yao, anachosha miili yao. Na hii ni silaha ya kwanza ambayo adui huwaga anaitumia kwenye kushika ongezeko la mtu. Kitu cha kwanza, huwa ana uwezo wa kusababisha magonjwa kwenye mwili wa mtu. Na kama sio wewe mwenyewe, basi kwa wale wanaokuzunguka. Ukipata tu hela, ndio watu wanaugua. Hela ikiisha, wanapona. Na kama haikufati wewe mwenyewe, lakini ni lazima wale watu wanaokuzunguka, utakuwa unashangaa, utafikiri wanakumonita, lakini hela ikiingia tu, ghafla unashangaa mtoto, labda baba au wewe mwenyewe unaugua, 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 ile hela ikiisha unapona. Manake wanagusa mwili wako kuhakikisha hakuna ongezeko lako. Ninakumbuka niliwahi kudili na kesi ya mama mmoja mstaafu. Alikuwa anamwamini sana Mungu, kafanya kazi, kastaafu, kapewa marupurupu. Siku zile hela zilipoingia benki, ndio siku mume wake akaanza kuugua. Ameugua, ameugua, wakagundua ni kansa. Wakapeleka pale Ocean Road, hakuna. Wakasema huyu anaweza kutibiwa India. Hilo sio lililolishangaza. Cha kushangaza, Hela ambayo ilikuwa inahitaji isimamie matumizi yake mpaka apone, ilikuwa inabakisha 200,000 tu za hela ya mafao. Yaani mamilioni yote yote yaliyoingia yanatakiwa kumtibu nani? Baba. Nasikiliza, ikiwa ni issue ya ugonjwa huwezi kuacha zile hela. Uhai ni kwanza. Lakini kumbe kinachotafutwa, wakaenda India, akatibiwa, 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 akarudi. Amerudi, hela yote aliyokuwa anaitegemea haipo tena. Kaletwa na mwanaye kwenye mahubiri, maombezi, nguvu za Mungu zimemshikia, kaanguka chini, mapepo he nini, anasema sisi ni roho ya maskini. Ehe, imekuwaje? Akasema sisi tunaishi kwenye familia yake, hawataki kuvuka. Akasema sisi ndio tuliosababisha mume akaumwa, na sasa hivi hela zote alizokuwa amepewa alitaka afanye sijui miradi gani, hawezi tena. Lakini ukiangalia hawajaja kumpiga mama moja kwa moja, walienda wakagusa mwili. Ndio maana wakati mwingine ukiona una hela, ukiona matatizo yanatokea ukiwa ndo umeshika hela, yaangalie mara mbili mbili yale matatizo. Nina mdogo wangu, mtoto wa anko wangu, kwao kwenye familia yao hakuna mtu anayetakiwa kununua kiwanja, kumiliki ardhi hamna. Kwa siku hiyo akamwambia HR, nalipo mshahara siuchukui. Akatunza mishahara yake mitatu sijui ili anunue plot. Ametimiza mishahara yake mitatu akachukua. Amechukua, akasikia kaka yake Mafinga alikuwa anatengeneza gari, sijui jeki imefanyaje ikaponda mguu. Akasema nilichokifanya kwanza nikaenda kununua kiwanja. Niliponunua kiwanja nimepewa makaratasi yangu ndo nikapiga simu. Unaweza usimwelewe, lakini kwa jicho la kiroho ana upeo mkubwa sana. Anaelewa kwamba hapa shida sio kaka. Kwa nini hizo jeki hazifeli wakati sina hela? Lakini nimeshika tu hela zishika. Farao akamwambia wapeni kazi ngumu hawa. Hakikisheni miili yao ina sheki ili tuweze kukamata ongezeko. Biblia inasema na kadri walivyozidi kuwapa kazi ngumu ndivyo walivyozidi kuzaliana. Nisikilize, adui akikukosa kwa njia ya kwanza huwa afungishi virago akaondoka, huwa anajaribu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako, kitabu hicho cha Kutoka mlango wa 15, mlango wa kwanza mstari wa 15 na mstari wa 16. Na hili ni baada ya zoezi la kwanza kufeli. Farao akakaa akaja na jambo la pili. Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 15 na wa 16.
Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati wazalishwapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona, na katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Amekuja na mpango wa pili. Na mpango wa pili ni mgumu sana kuona. Kwa sababu kumbuka, wana wa Israeli walikuwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanawake wakiwa wajawazito, mara nyingi walikuwa wanajisimamia wenyewe kwenye kujifungua. Wanatumia wale wakunga wao kujifungua. Mfalme akasema, sasa hivi Mimi mfalme nitatoa wakunga specialist wale ambao ni wataalam kwa ajili ya kuzalisha. Mmoja anaitwa Shipra na mwingine anaitwa Pua. Akasema, nyinyi wakunga, kwa sababu wana wa Israeli wakiwaona nyinyi watafurahi, watajua wanajifungua salama. Kwa wakati mwingine watakuwa wanawaeleza kabisa kuna mama fulani sehemu fulani anataka kujifungua, mnaenda. Lakini nataka jambo moja, mtakapokuwa mnaenda kuwasaidia kujifungua, nataka muwe makini sana. Wakati wa kujifungua, mkishawasaidia yule mtoto akatoka, angalieni ni jinsia gani. Mkiona huyo mtoto ni jinsia ya kiume, muweni hapo hapo, mnyonge. Lakini akiwa wa kike, mwacheni. Unajua kwa nini alikuwa anasema hivyo? Kwa sababu Muisraeli wa kiume akioa akazaa, huyo mtoto anakuwa Muisraeli, si ndio? Lakini Muisraeli wa kike akiolewa na Wamisri, huyo mtoto atakuwa ni nani? Ni Misri. Kwa utaona kinachotafutwa bado ni ongezeko, lakini ni plani ya pili. Na akasema mtakachokuwa nacho makini kuangalia, hakikisheni mnaangalia jinsia. Sasa hivi nataka muende into details. Manake msiwazuie kuzaa. Sio kazi yenu wakunga. Waruhusuni wazae, lakini uweni baada ya kuzaliwa. Msimfanye mtu ashindwe kufanya biashara, wala msimfanye mtu ashindwe kufungua duka. Msimfanye mtu akanyimwa mkopo benki. Mwacheni akachukue, mwacheni aanze, mwacheni azae. Ila sasa akishazaa, hakikisheni ile biashara ndo inakufa, ili abaki na lideni lake, alafu tuone kama hafi na pressure. Lakini msimzibe, kwa sababu mara ya kwanza mlikuwa mnataka wasizae, tumeshindwa. Lakini hii ya pili, waacheni wazae, lakini kinachozaliwa kisiongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha ya watu wengi kuna hii mitego miwili. Kuna wale ambao hawawezi kabisa kuanza kitu kingine. Kwa nini? Wamepewa kazi nzito. Kila wanachotaka kukifanya, mwingine tu anaamua, anaweza kaa na hela, anaahirisha. Wiki ijayo, mwezi ujao, wiki ijayo, mwezi ujao. Nilikuwa na muumini wangu mmoja, she was very successful, alikuwa amefanikiwa sana kwenye maisha. Kwa siku moja mtoto wake kaugua, kabidi niende nyumbani. Anaendesha gari zuri, very expensive car. Ana hela. Kwa nafasi alionayo inampa hela sana. Kwa siku hiyo nikaenda kumwombea mtoto wake. I was shocked. Kwa sababu nimefika nikaingia kwenye nyumba ya vyumba viwili. Nikajiuliza, ndio hapa anapoishi. Na huyo mwanangu hana shida. Yaani hata kuona kama ile ni shida hana. Baba karibu, nikapewa juice nikanywa. Lakini ndani yangu najiuliza, angekuwa ana uwezo mdogo is okay. Lakini kwa level yake na kwa level ya mume wake inakuwaje kuwaje hawaoni kama hii ni shida? Kwa nikaenda, hautaki kuuliza maswali magumu ukiwa nyumbani kwa watu. Kwanza hata kinywaji unaweza ukaondolewa. Umepewa koka usikute kuna vingine vinakuja unaanza mdomo. Wewe umeenda kuombea, ombea, uondoke. Kwa nikaenda nikamwombea mtoto. Nilipomaliza kuombea nikamuita ofisini. Nikamwambia, to be honest, I was surprised. Akamwambia shida ni nini? Tuna dada anakuja na kuondoka.
Mimi na mume wangu chumba hichi hapa, watoto chumba chao hichi hapa, sebule hiyo hapa. Mbona baba hamna shida? Nikamwambia mwanangu, wewe umefungwa mpaka nyusi. Haiwezekani. Nikamwambia kwa level yako hii haiwezi. Ngoja nikwambie. Hivi unajua hakuna kitu kibaya kama kifungo. Unaweza ukawa na hela na ukawa unaamua kuvaa mtumba tu. It's not a sin kuvaa mtumba, sijui kama unanielewa. Lakini una uwezo wa kufanya kitu kizuri na hauwezi, haufanyi. Na hata siku moja hujawahi kuona kama hiyo ni shida. Nikamwambia hiyo sio sawa. Akaniambia baba, tutafanya tu, maisha si hapo. Nikamwambia funga macho. Unajua kuna wakati mwingine hatusikilizani vizuri. Madude akalipuka kwamba hawawezi kujenga. Lakini ana viwanja 12. Kila kipata hela anafikiria kiununa nini? Kwa akaniambia baba, usifikirie mimi na misuse wazi na kiwanja. Nikamwambia utalala juu ya kiwanja. Manake kuna sehemu kakamatiwa, anaweza kaendelea kununua viwanja mpaka akaja kufa na siwe na nyumba. Na hajui kabisa kama ni shida. Kwake yeye ni maisha ya kawaida kabisa. Baada ya maombi ni kama ndo anashtuka. Naambia sio mimi tu, na mume wangu aje hapo. Maana nihisi shida ni kwa mume wangu. Nikamwambia shida ilikuwa kwako. Na wakafanikiwa, wakajenga nyumba kubwa. Wamejenga nyumba sio ndani ya miezi 3. Hela haikuwa shida. Ila kwenye ongezeko kwenye hilo eneo walikuwa wamekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa. Akasema nyinyi wanawake wa Kiebrania mnawajua wanazaa sana. Kwa hiyo wewe Shipra na wewe Pua, mkifika pale msaidieni vizuri kabisa kuzaa. Msionyeshe shida yoyote kwenye kumsaidia kuzaa. Hakikisheni mnamsaidia mpaka anazaa. Kwa hata kama anakopa, msimfanye akashindwa kupata mkopo. Yaani chochote anachojiandaa kukifanya msikipinge kwanza. Acheni mpaka azae. Akishazaa, mkiona huyu mtoto ni wa kiume, mkiona kile anachokifanya kinaenda kubadilisha maisha yake, nyongeni haraka sana. Lakini mkiona hiyo biashara haitoki, mwacheni. Ndio mtu ashangaa, alikuwa na energy ndani yake, ameota kabisa, Mungu kazungumza naye, ameombewa, ametolea sadaka, mtumishi kaja kaomba kwenye hilo eneo, anaanza ghafla biashara inaanza, alafu ghafla inaanguka. Kumbe nyuma ya pazia kuna kamkunga kanaitwa Shipra na kamkunga kanaitwa nani? Pua. Uje kuona watu ukikaa naye amefanya biashara karibu 12. Yaani kauza mchele, kaacha, kapika mandazi, kaacha, kaenda kupanda miti mafinga, kaacha, na hazifanani. Unajua ukiuza mchele ukauza maharage tunajua ni mtu anafaka eh? Lakini leo umeuza mchele, kesho umeingia kwenye tumbaku. Umetoka kwenye tumbaku umesikia kwa habari ya sungura wanalipa. Haujai kufanya hata research kwamba sungura wanauziwa kwa nani. Unaingia. Ukiingia ukiwanunua baadaye kina Shipra wameingia pale, unakuja kugundua wanasema eti sungura wanauza kwenye hoteli za kitalii. Mkoa uliopo hoteli ya kitalii iko moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati niko chuo nilikuwa nalima pilipili. Kwa nikavuna mvuno wa kwanza pilipili nyingi sana. Kwa nikakosa wateja, nikazileta nyumbani. Baba akaniuliza tutakula sasa? Nimejaza pilipili pale jikoni, ukipita unalewa. Kaambia mwanangu, bora ungeuza, ungekuwa umelima machungwa, tungekamua juisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kwenye maisha jinsi vitu vinavyokuwa. Sasa uzuri wa hawa wakunga, Walikuwa wana hofu ya Mungu. Na kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na wana wa Israeli, akaweka hofu ndani yao. Kila wakienda wakitaka kuwa wanajisikia vibaya, wakawa hawaui. Farao akawaita, akamwambia, mbona bado naona watoto wanaongezeka, mbona wanazidi kukua? Wakasema, unajua wanawake wa Kiebrania ni matata sana. Yaani tukisikia tu anataka kujifungua, tukifika tu kashafyatua watoto, kwa tunashindwa kuwa. Farao akazidi kupata shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Shifra na Pua wagiza, hawana huruma. Hawana huruma. Tena wanahakikisha wanakubana mpaka upendo wako kwa Mungu unapungua. Unajua watu wengi waga hawaelewi. Mambo yako yakiwa mazuri, uhusiano wako na Mungu unakuwa mzuri sana. Uje kuona una Mungu anakufanyia jambo zuri, unafika unapiga magoti, unatamani kumwambia Yesu shikamoo. Unacheka cheka tu. Yaani uko pale chini, yani kuna raha tu unajisikia humo ndani kwamba Mungu kwa kweli. Alafu kuna siku unafika kitandani, unaambia Baba ninakushukuru. Asubuhi unaamka ndo unasema amen. Very disappointed. Kwa nini? Kuna vitu vikikaa vibaya kwenye maisha, hata kama ukubali, lakini kiuhalisia maisha, mahusiano yako na Mungu yanaharibika. Na vinavyotokea kwa kila mara kila mara, utashangaa hata wokovu wako hauamini tena. Utashangaa hata kanisani hauendi tena, hata mahubiri usikilizi tena. Na ikifika hapo manake ameshakupata mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuingize kwenye mfano wa tatu wa mwisho. Amen. Na huyu tunamwangalia Daudi. Daudi kabla ya kuwa mfalme alikuwa na kazi ya kuchunga ambayo alikuwa anapewa na baba yake. Kwa alikuwa anachunga kondoo, anachunga wanyama. Na ili uonekane mchungaji mzuri ni lazima kuwe kuna ongezeko kwenye ile mifugo. Na kikawaida kwa mfugaji yoyote huwa anatarajia ongezeko, si ndio? Ndio maana wakasema, kuna msemo unasema ng'ombe wa maskini hazai na akizaa huzaa. Maanake ukizaa dume maanake halitaweza kuzaa tena. Kinakuwa ni kikomo cha ile production yako. Sasa Daudi akiwa anafanya hiyo kazi, siku moja kwenye ile nchi akatokea jamaa mmoja akapiga mkwara nchi nzima. Huyo jamaa anaitwa Goliati. Alipopiga mkwara nchi nzima, Daudi akajitokeza, akashangaa jeshi zima, watu wote wanaogopa. Kitu cha kwanza Daudi akauliza, akasema, atakayempiga huyu jamaa atalipwa nini? Ndio hapo waga na conclude, inawezekana alikuwa anaitwa Daudi Mushi au Daudi Shayo. Hakuingia kwenye vita bila kujua faida ya nini. Lakini ndo maana yake, hata katika ulimwengu wa roho hatupigani vita isiyotuhusu wala isiyo na manufaa yetu. Umeenda guest kulala, umesikia vitu vinapita, unaamka unaanza kupambana na vitu vinavyopita kwenye hiyo guest, alafu kesho unaondoka kwenye hiyo guest. Sasa akasema atakayeshinda hiyo vita atapata kitu gani? Mfalme akamwambia nitampa mtoto wangu, alafu nusu ya mali zangu atachukua. Daudi akapima akasema, nikioa mtoto wa mfalme maisha yangu yamesha, ninaingia kwenye ule mstari ya kuwa kutoka kwenye ile familia ya kifalme. Lakini fikiria nusu za mali za mfalme, hivi vita naenda kupambana. Sasa alipoenda kumwona mfalme, mfalme akamshangaa kwamba huyu jamaa jeshi langu zima limeogopa, wewe ndo unasema utaenda kumpiga Goliati. Sasa kuna kitu Daudi akakiongea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hicho tunachotaka tukiangalia. Amen.
Alafu tutaenda kuingia kwenye maombi. Samueli wa kwanza mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 34 na 35.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo na lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena huo mstari, kuna kitu kizuri sana hapa nataka ukione.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua.
Daudi sasa anazungumza na mfalme, ambaye mfalme, usinichukulie poa, na CV moja kubwa sana. Mimi ni kijana kadogo kadogo, lakini ni hatari sana. Kule wakati ninachunga, kuna kitu waga kinatokea machungani. Wewe uko kwenye kiti cha ufalme, hujui mambo ya wapi. Huku nikiwa huku mimi waga napambana na simba na dubu. Sasa usishie tu kuona hapo. Kuna kitu kikubwa sana nakiongea hapo. Ndio hicho ambacho nataka tukiangalia. Anasema na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Narudia tena. Alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo. Sema mwanakondoo. Swali la kujiuliza, kwa nini simba na dubu hawamkamati Daudi, hawakamati kondoo, wanakamata mwanakondoo? Daudi asemi simba na dubu walipokuwa wakija kuning'ata au kunikamata, wala asemi simba na dubu wanapokuja kuvamia kondoo. Hawa simba na dubu ni wa aina gani ambao wao hawataki kondoo mkubwa aliyenona, wao wanataka mwana-kondoo? Wanadili na ongezeko, hawadili na wanyama. Si unanielewa? Huyu kondoo, huyu mwana simba na dubu wakija, kitu cha kwanza wanachokiangalia, wanaangalia wapi kuna mtoto wa kondoo. Ndio maana Biblia imeita mwana kondoo. Manake kondoo yoyote aliyezaa, hatuna shida na kondoo, ila tuna shida na mtoto, tuna shida na ongezeko. Tunapokuja kwenye maisha yake tunaangalia huyu mtu sehemu gani anataka kuongezeka. As long as hapandi cheo hatuna shida, ila tukisikia tu bosi wake anafikiria kwa ajili ya kumpromote, tunaingiza kisirani. As long as ana boyfriend amekaa naye miaka 10, hajawahi kufikiria kwa habari ya kumwoa, ila siku tu yule boyfriend akisema sasa ninafikiria kwenda nyumbani, ndio siku kakutumia message hujajibu, kakuacha. Unafikiria, unajiuliza kwa nini? Kumbe shida sio boyfriend, ila shida kuna sehemu hautakiwi kuvuka, kuna sehemu hautakiwi kuongezeka. Daudi anamwambia, sikiliza mfalme, mimi ukiniona ninazidi kuchunga, nimefanikiwa kwenye ongezeko.
Na ninaenda kupambana na huyu mtu kwa sababu huyu mtu ana nia ya sisi Waisraeli tusiongezeke. Na sisi kama nchi tunaongezeka kwa kupigana vita. Tukishinda hilo eneo, wanajeshi wote wa lile eneo wanakuwa chini yetu na ile ardhi inakuwa chini yetu. Kwa mimi na experience ya kupambana na wanaozuia ongezeko. Nishawahi kupambana na simba na dubu wanaopambana na mimi ili ndama aweze kuchukuliwa, na nikawashinda. Kama ninaweza kuwashinda, ninaweza kumshinda Goliath. Nyinyi mkimwangalia Goliath mnafikiri anapigana vita ya kawaida, ila Goliath anapigana na vita ya ongezeko, na mimi nina CV kwenye hilo eneo. Ndio maana wakati mwingine ukijiangalia kwenye maisha yako unaweza kukuta kuna chaos, unaweza kukuta kuna vitu vya ajabu ajabu, lakini kabla hujaanza kupigana ile vita, jiulize, hii vita inatokana na nini? Kwa nini sasa? Uje kuona kipindi ambacho unasema kuanzia sasa hivi nataka kuwa serious na Mungu, nataka kufunga. Kama ni mama, ndio kipindi utagombana na mume wako isivyokuwa kawaida. Yaani zitatokea mambo ya ajabu ajabu mpaka ujikumbuke kwamba ndio ulikuwa wiki hiyo ya kufunga na kuomba. Isha isha. Daudi anasema kuna simba na dubu wako sehemu, na hawa walijaribu kuzuia ongezeko kwenye mifugo niliyokabidhiwa na baba, lakini hawakuweza. Na kwa sababu hawakuweza, hata huyu Goliath anayezuia ongezeko la Israeli ninaenda kumpiga kwa knockout. Nitampiga, alafu wanajeshi wote walioko chini yake watakuwa chini yetu, na ile nchi yao itakuwa nchi yetu, na sisi tutaongezeka. Leo hii tunaenda kupambana na chochote kinachosababisha mwana kondoo wako aweze kuuawa. Tunamtafuta Shipra, tunamtafuta Pua, ambaye kila wakati anaua vitu ambavyo wanavifanya. Kuna kipindi nilikuwa naiko na one on one hapa hapa Dodoma. Nilifundisha nafikiri Jumatano, Alhamisi, nikasema nitaona watu. Nikawa naongea na mama mmoja. Akaniambia, mtumishi, mimi nimefanya kila biashara. Nikwambie nikuelezee, tutamaliza jioni. Wewe niulize biashara gani ambayo sijafanya. Nikauza mkaa, akasema nimefanya. Narusha chochote tu. Ananiambia huko nimepita. Haiwezekani hauna bahati kiasi hicho. It is impossible. Something is wrong somewhere. Nilitaja karibu vitu vitano. Na kweli ananielezea hata kinavyofanyika na nini. Na ananielezea nguvu lake lilikuwaje. Kumbe ndani yake kuna mzimu wa babu umekaa humo ndani. Kwao walikuwa na maagano kwamba maisha yao yote, sadaka zao zote watazitoa kwenye matambiko yake. Baba yake akaenda kutoa sadaka kanisani kujenga msingi wa kanisa. Wakakasirika. Babake baada ya kutoa sadaka, baada ya wiki mbili tatu akapata stroke. Watoto wote maisha yao ni maskini kabisa, wanapambana kabisa, wanajitahidi, hakuna kinachoenda. Mama amejitahidi, hakuna kinachoenda. Ananiambia nimefika sehemu mtumishi. Akaniuliza, unaijua sadaka inaitwa sadaka msitu? Nikamwambia sijui. Akaambia nilifika sehemu nikaambiwa nipande sadaka msitu. Yaani unapanda mbegu nyingi zitakazozaa msitu. Mungu tusaidie. Na msitu haukuota wala jani alikufanyaje? Sadaka msitu. Hatuchomoki kwa kutoa tu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunguka kwa maarifa. Ndio maana watu wanaopata maarifa huwa wanazishinda sana nguvu za giza. Ukienda mafundisho yangu yote yamekaa kuwafungua watu akili zao na kumuona adui kwenye maisha yao. Natamani waga nikimaliza kufundisha, unajua, unaona, unasema aha, kumbe pale sababu ni hii. Ndio maana Dar es Salaam tuna shuhuda nyingi kila wiki, kila wiki. Kwa sababu watu wanaelewa afu wanapambana wenyewe hizo vita. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kuomba nao wakitoka Wanaanza kupambana kwa sababu wanajua adui amekaa sehemu gani. Simama hapo ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuingia kwenye maombi, amen. Nikiwa nimekufundisha hivi, jenga picha pale ambapo unahisi hapa kuna shipra hapa na hapa kuna pua. Jenga picha, kwenye maisha yangu hapa kuna dubu, hapa kuna simba. Kwa sababu nimejitahidi kila niwezavyo, nimeshindwa kuvuka. Ikishafika unahuelewa, nitakuongoza kwenye maombi, utanifuatilia, hatutachukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nitaruhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakuja ndani yako, atakagua. Amen. Ataangalia kwenye hilo eneo, na popote ambapo atamkuta adui, huyo adui atakuachia. Sasa nikiwa nakuombea, unatakiwa unakuwa serious kidogo. Amen. Yes. Unasahau habari ya lipstick, unasahau habari ya wigi, kwa sababu tunaingia kwenye vita ya kiroho. Unamsahau jirani yako alionayo, kwa sababu hapa tunapambania maisha yetu. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu yake Yesu inanena mema, damu yake Bwana inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inatusafisha, inatusafisha, kweli asafisha damu yako, inatusafisha, damu inatusafisha, inatusafisha, kweli inatusafisha, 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 damu inatutakasa, kweli inatutakasa, oh inatutakasa, oh inatutakasa, damu inatutakasa, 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 inatutakasa damu yako, inatutakasa kweli, inatutakasa damu yako kweli, inanena mema, inanena mema kweli, inanena mema, yanena mema, yanena mema, damu yako Bwana inanena mema, Inanena mema, inanena mema damu yako. Yanena mema, damu inatusamehe,
Inatutaka,
inatusamehe,
inatusa,
inatusamehe,
ina.
inatusamehe. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah kwako Bwana, hallelujah kwako Elishadai, hallelujah kwako Elishadai.
Hallelujah.
Hey.
Yes. Nataka ufungue kinywa chako afu ufuatilize nitakachokisema. Sema, e Bwana Yesu. Nataka utamke kwa nguvu kabisa. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimelielewa na nimegundua na nimetambua kwamba kwenye maisha yangu kuna vitu vinazuia ongezeko langu, ongezeko langu, ongezeko langu, ongezeko langu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kwenye maisha yangu kisicho cha kimungu kinachozuia ongezeko, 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 kuanzia sasa, kuanzia sasa, hata kama wana sababu, hata kama wana uhalali, ninalipa vyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lile ongezeko lililoshikiliwa kwenye eneo langu la uchumi, leo hii, leo hii wananiachia, wananiachia. Kila nguvu ya giza, kila mizimu, kila majini, kila uchawi uliohusika kwenye maisha yangu na kuniathiri ongezeko langu, leo hii, leo hii mnaachia, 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 mnapigwa leo, mnapigwa leo, mnapigwa leo. Chochote mlichokishikilia kinaenda kuondoka, kinaenda kuondoka. Kila mlichokiweka kwenye maisha yangu leo hii kinaondoka sasa, kinaondoka sasa, kinaondoka sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko juu yangu sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari kunikagua na chochote cha giza hakitabakia. Roho Mtakatifu ukapite kama moto lao, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, ili yule adui aliyejificha aniachie sasa. Asante Bwana kwa sababu uko tayari kunifungua. Amen. Nyosha mikono yako juu, funika tu macho yako, tena kuomba. Na hiyo roho Iliyokubana kwenye hayo maeneo yako ushindwe kufika, itakuachia haraka. Yes. Kuna watu walitakiwa wawe na fedha nyingi kwenye maisha yao tu ya kawaida, walitakiwa wawe sehemu tayari, walitakiwa wawe sehemu tayari, lakini adui umeshikilia, adui umeshikilia. Ninaruhusu huo moto sasa. Yes. Yes. Roho Mtakatifu anapita kama moto. Anapita kama moto sasa. Anapita kama moto sasa. Anapita kama moto sasa. Yes. Hilo eneo la uchumi kwanza. Hilo eneo la uchumi kwanza. Hilo eneo la uchumi kwanza. Yes. Yes. Ninaona anapita. Ninaona anapita. Ninaona anapita. Anakufungua sasa. Kuna hiyo nguvu iliyokuwa inasababisha hata hiyo hela isikae. Hiyo nguvu iliyokuwa inasababisha hata hiyo hela isikae inaondoka, inakuachia, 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 inakuachia. Yes, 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 yes. Yes, yes. Hawawezi kuvumilia, hawawezi kuvumilia, hawawezi kuvumilia. Wasaidieni hao. Hawawezi kuvumilia. Hawawezi kuvumilia, hawawezi kuvumilia. Yes. Ninaona kuna nguvu za giza zinaaga mapema mapema. Zinakuachia mapema mapema. Wameshazidiwa hao. Wameshazidiwa. Wameshazidiwa. Walishika hiyo mikono yako. Walishika hiyo mikono yako. Maana baraka za Mungu zinakaa kwenye mikono. Wakaweka mikono, wakashika hiyo mikono, ndio maana hakuna unashika kinafanyika. Wanaondoka sasa, wanaondoka sasa. Ndio maana unaona hiyo mikono inawaka moto sasa. Ndio maana unaona hiyo mikono inawaka moto sasa. Ni unafunguka, unafunguka. Yes, wanakuachia, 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 naenda, wanakuachia, naenda. Yes, kabla tujakemea, wanasarenda, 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 wanakuachia, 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 wanakuachia. Huo uchumi wako wanakuachia. Umedisainiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Sio hicho unachokifanya, sio hicho kinachokifanya. Wamezuia matokeo yako, wamezuia ongezeko lako. Yes, wanaondoka, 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 wanaondoka na kukuachia, wanaondoka na kukuachia. Yes, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Wengine ni kitu chenye ukoo, ni kitu kwenye ukoo. Ukoo wenu hakuna anayetakiwa kusogea, hakuna. Na mnajua, na mnajua kabisa ukoo wenu ni kama ukoo labeled kwamba ni maskini. Yes, ninaona, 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 ninaona. Ni lazima ufunguliwe, ni lazima ufunguliwe, maana lazima uende wewe, lazima uwe wa kwanza wewe. Wewe ni Yusufu kwenye familia yenu, wewe ni Yusufu kwa ajili ya ndugu zako. Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Yes, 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 yes. Ndio hao wanaondoka, ndio hao wanaondoka, ndio hao wanaondoka, ndio hao wanaondoka. Kabla tujaanza kukemea, wanaondoka wenyewe, wanaondoka wenyewe, wanaondoka wenyewe. Yes, walizuia, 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 walizuia ile hatima yako mpaka ikafika sehemu umekata tamaa kabisa. Ikafika sehemu umekata tamaa kabisa. Ndicho wanachokitaka, ndicho wanachokitaka. Unaona kama Mungu hakusikii tena, wanaondoka. Ndio wanaondoka, ndio wanaondoka, ndio wanaondoka, ndio wanaondoka. Mmoja baada ya mwingine wanaondoka, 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 wanaondoka. Yes, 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 yes. Wanaondoka, wanakuachia, wanaondoka, wanakuachia, wanaondoka, wanakuachia, wanaondoka, wanakuachia, wanaondoka kuachia. Wewe ndio utakayevuka mistari ya kwenu iliyochorwa. Wengine walioshindwa, wewe ndio unaenda kuivuka. Ndio maana Mungu akakupa neema ya kuwepo hapa. Anataka akufungue kwanza, anakufungua kwanza, anakufungua kwanza, anakufungua kwanza. Wanaondoka, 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 wanaondoka. Haya, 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 haya. Mnaondoka, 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 mnaondoka. Yes, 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 yes. Wale ambao ni mizimu ya kwao, ni mizimu ya kwao imesema hao hawatoki, ukoo wao hawatoki, familia hawatoki. Yes, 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 yes. Ninaona mizimu inawachia watu, ninaona mizimu inawachia watu, ninaona mizimu inawachia watu, ninaona mizimu inawachia watu. Haya, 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 haya. Wengine mlifunga kwenye madhabahu za kwenu, mmoja baada ya mwingine wanafunguka, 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 wanafunguka sasa, wanafunguka sasa, wanafunguka sasa, wanafunguka sasa, wanafunguka sasa. Hautashindwa tena, hautashindwa tena. Yes, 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 yes. Wengine majina yao yako tayari kwenye hizo madhabahu za kwenu.
Wameshawaandikia kwamba nyinyi hamsogei. Haya, leo hii unachomolewa huko. Hilo jina kwenye hiyo madhabahu tumelifuta kwa damu ya Yesu. Tumelifuta kwa damu ya Yesu. Kwenye hizo madhabahu za ukoo, kwenye hizo madhabahu za ukoo, hilo jina limeshafutwa. Hilo jina limeshafutwa. Hilo jina limefutwa. Hamna mnachoshikilia. Haya, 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 haya. Yes, yes, yes. Haya, chomoka sasa. Chomoka, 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 chomoka. Chomoka, chomoka, chomoka. Wengine kila ukipata pesa ndo tatizo linatokea. Ukipata pesa ndio tatizo linatokea. Hiyo ni njama ya Farao. Hiyo ndio njama ya Farao. Leo hii nimekufundisha, maana Mungu anataka kukutoa hapo. Anataka kukutoa hapo. Anataka kukutoa hapo. Unachomoka, unachomoka kwenye hilo eneo, unachomoka kwenye hilo eneo, unachomoka kwenye hilo eneo, unachomoka kwenye hilo eneo, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Haya, nguvu za giza mnanisikia? Nguvu za giza mnanisikia? Nguvu za giza mnanisikia? Popote mlipomshikilia huyo mtu, haya, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Wewe joka uliyezunguka hiyo mikono, wewe joka huko, wewe joka huko uliyezunguka mkono, hiyo mikono, wa mkono wa kulia. Haya, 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 achia, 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 waachie sasa, waachie sasa, waachie waende, waachie waende, waachie waende, waachie waende, waachie waende, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 chomoka, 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 chomoka kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Kila anachoshika hata akishirikishwa kinaharibika. Yes, ni kwenye hiyo mikono. Ninaona wanaachia, ninaona wanaachia. Ndo hao, ndo hao. Haya, kimbia, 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 kimbia. Kimbia haraka, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Ukiona mikono yako unashindwa kucontrol, maanake wanatoka sasa, wanaachia hiyo mikono, wanaachia hiyo mikono, wanaachia hiyo mikono. Maana kila unachogusa kinaharibika, kila unachogusa kinaharibika. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto kwenye hiyo mikono, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Yes, hilo zuio la ongezeko lake, hilo zuio la ongezeko lake, hata kama ni kwenye mahusiano, hilo zuio, wewe ulisikia hilo zuio. Wengine ni zuio la watoto, wengine ni zuio lolote la ongezeko. Ninakung'oa, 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 ninakung'oa. Aya, ondoka mwachie, ondoka mwachie, ondoka mwachie, ondoka mwachie, ondoka mwachie. Yes. Kuna watu wamepigwa kwenye uchumi, walikuwa ni waombaji wazuri kabisa, lakini hawawezi kuomba tena sasa. Hawana nguvu ya kuomba tena sasa. Yes, ninasikia tu ndani yangu, ninawafungua hao, ninawafungua hao, ninawafungua hao, ninawafungua hao, ninawafungua hao, ninawafungua hao. Mungu aliweka kitu kizuri sana ndani yako, lakini umekuwa disappointed sana. Ile imani yako kwa Mungu imepungua. Ninapitisha huo moto. Yesu, wako wapi hao? Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Wale watumishi, wale watumishi waliotakiwa kulibeba jina la Bwana, lakini adui amewashikilia, adui amewashikilia kwenye eneo la uchumi. Haya, ninaruhusu moto upite, ninaruhusu moto upite kwa jina la Yesu. Hebu wanawake wote weka mkono kwenye tumbo, ile eneo la kitovu. Utakapokuwa nakuombea, kuna wengine utasikia kama kuna kitu kinapita ndani. Utaona kuna kitu kinatembea ndani. Maana kuna spirit iko ndani. Na wewe inaachia tu sumu, vitu vinaharibika. Inaachilia sumu, vitu vinaharibika. Yes. Kila mkono ulioshika hilo tumbo, kila mkono ulioshika hilo tumbo, ninaweka mkono kwenye hilo tumbo lako. Huo mkono ulioshika tumbo, nimeweka mimi huo mkono sasa. Yes, kwenye hicho kitovu, kwenye hicho kitovu. Wewe joka uliyekaa kwenye hilo tumbo, wewe joka uliyekaa kwenye hilo tumbo, wewe joka unaleta maumivu kwenye hilo tumbo, wewe joka, wewe joka, wewe joka. Haya, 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 popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, huo moto upite kwenye hilo tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Huo moto unaongezeka, unaongezeka kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Haya, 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 kila kilichoko kwenye hilo tumbo kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke sasa. Haya, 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 kila roho, kila roho kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kiachie, achia, achia.
Achia kwenye hilo tumbo. Achia kwenye hilo tumbo. Achia kwenye hilo tumbo. Achia wewe dada. Mwachie huyo dada. Mwachie huyo dada hilo tumbo. Mwachie huyo mwanamke hilo tumbo. Achia hilo tumbo sasa. Achia lipitishe kuhani sasa. Achia hilo tumbo. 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 Huo moto unaongezeka. Umekaa kwenye hilo tumbo. Haya, moto unapita kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Kila alipokaa adui, kila alipokaa adui kwenye hilo tumbo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mnamwachia na kuondoka. Mnamwachia na kuondoka. Mnamwachia na kuondoka. Mnamwachia na kuondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Weka mkono wako pia wa kulia kwenye kichwa. Tuna dakika 5 za kumalizia. Yes. Alafu fuatilia. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Nimeona kwenye maisha yangu. Nimeona kwenye maisha yangu pale ninapopigwa, pale ninapopigwa, pale ninapopigwa, na kuanzia sasa, na kuanzia sasa, na kuanzia sasa, hii ni mara ya mwisho. Samson akasema, mara hii tu Bwana, mara hii tu Bwana, mara hii tu Bwana. Na mimi ninasema mara hii tu Bwana, mara hii tu Bwana, vilivyoko kwenye mwili wangu leo hii vikaondoke, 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 vikaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unapita kwa nguvu kuanzia kwenye utosi nilipoweka mkono mpaka kwenye miguu yangu. Tulia kimya. Tulia kimya. Yes. Kuna wengine maongezeko yao ni taratibu. Ni taratibu. Hakuna kitu kinafanyika kwa haraka kikaenda. Kila kitu lazima kitumie nguvu sana na kinachelewa sana. Kinachelewa sana. Yes. Wahudumu mwe sharp wataanguka. Kinachelewa sana. Hakuna kinachoenda kirahisi. Yes. Ninaona kuna Mungu anakuchomoa. Hiyo ni delaying spirit. Wenzako wakikifanya hicho hicho kwa muda mchache kinafanikiwa, lakini wewe unakaa muda mrefu. Yes. Leo hiyo nguvu ya giza inaachiliwa. Inakuachia leo. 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 Haya, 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 haya. Wewe roho ya kucheleweshwa. Roho ya kuchelewesha. Kila kitu kinachelewa. Haya, ondoka ndani yake. Ondoka ndani yake. Ondoka ndani yake. Ondoka ndani yake. Haraka, haraka, haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote akipata lazima ajutie. Hakuna kinachotokea kwa haraka. Yes, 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 yes. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto pite, huo moto pite, huo moto pite, huo moto pite kila sehemu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo moto pite, huo moto pite, huo moto pite, huo moto pite. Ninaong'oa kwa aliko, ninaong'oa alipowekwa. Hiyo miguu iliyofungwa hizo kamba ili ichelewe, hiyo miguu iliyofungwa hizo kamba, hizo kamba kwenye miguu, hizo kamba kwenye miguu, ninazikata sasa, ninazikata sasa, ninazikata sasa, ninazikata sasa kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii nitaongezeka, nitaongezeka, nitaongezeka kwenye kila eneo la maisha yangu. Nitaongezeka kwenye uchumi, nitaongezeka kwenye afya, nitaongezeka kwenye mahusiano, nitaongezeka kwenye kila eneo, kila eneo Nitaongezeka, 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 nitakimbia, sitatembea, sitakawia. Ule muda wangu ulioliwa utaenda kurejeshwa, utaenda kurejeshwa. Nitapaa juu kama tai, kama tai, kama tai, kama tai. Nitafanikiwa, nitasogea, nitakimbia ili nikaifanye kazi yako, ili nikaifanye kazi yako. Kuanzia leo hii, kilichosababisha ukoo mzima ukashindwa, mimi hapa nitapita, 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 nitapita kama Yusufu alivyotangulia kwa ajili ya ukoo wake, na mimi hapa ninatangulia kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya ukoo wangu. Ninatangulia, ninatangulia, ninayaendea mafanikio, ninayaendea mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ndio nitakayesaidia familia yangu, ukoo wangu, ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini hauna nafasi kwenye maisha yangu. Roho ya umaskini hauna nafasi kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, nimefunguka, nimefunguka, nimekuwa huru, nimekuwa huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimekuwa huru, nimekuwa huru kuanzia sasa. Jina la Yesu, jina la Yesu.
Kila nguvu ya giza iliyoniachilia haitarudi tena, haitarudi tena.
Haitarudi tena.
Ninafunga hiyo milango ambao walitumia kuingia, waliotumia kuingia hawataingia tena, hawataingia tena, hawataingia tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funga hiyo milango ambao walitumia kuingia, waliotumia hawataingia tena, hawataingia tena, hawataingia tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umenifungua.
Asante Roho Mtakatifu.
Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.